Hello.
Hello, shikamoo mama.
Marahaba, mwonaje? Mwendeleaje huko?
Ah, nashukuru sijui mama.
Salama.
Umeona hiyo amount yenye nimekutumia?
E, nimeona lakini nataka nikuulize.
Naam.
Pesa hii yote ni ya nini?
Ah, mama.
Ha?
Sasa hilo ni swali gani mama? Wakati nilipokuwa nyumbani ulikuwa unaniuliza unasema, mwanangu nisaidie, mwanangu umekuwa mkubwa na utafuti kazi. Sasa hivi nimepata kazi, nimekutumia pesa, unauliza kama hiyo pesa ni ya nini mama?
Nauliza hivyo kwa sababu hii pesa naiona ni nyingi sana.
Naam.
Halafu si hiyo kazi ulianza tu juzi wewe, hata hujamaliza wiki. Hiyo pesa yote uliipata wapi?
Si mamangu niko kazini mimi.
Kazi gani ambayo unaweza pata pesa nyingi hivyo?
Mamangu.
Ha?
Lakini niko kazini mimi mamangu.
Niambie, nataka nijue sasa ni kazi gani ambayo uko nayo.
Nakwambia lakini si leo.
Utaniambia lini na uniambie saa hii?
Nakwambia mama, wewe tumia hiyo pesa nitakwambia.
Sasa kama hautaniambia mimi hii pesa nitaiogopa mpaka utakaponiambia ni kazi gani na mshahara wake ni kiasi gani, ndio niweze kutumia.
Mamangu.
Eh?
Sawa, nitakwambia lakini.
Utaniambia lini?
Nitakwambia lakini sasa hivi tumia hiyo pesa mama, nini?
Sasa hii pesa, sasa hii pesa nitaiweka mpaka utakaponiambia. Kama hutaniambia hii pesa umepata wapi, basi nitakurudishia. Hapana, huyu mtoto ana kazi gani? Kazi alianza juzi, hata hajamaliza wiki, alafu ananitumia pesa nyingi hii. Namuuliza hataki kunijibu.
Eh, dada, sasa nasikia njaa.
Pia mimi nasikia njaa, hata sijui tufanyeje. Mama hayupo tangu jana, sijui ameenda wapi.
Itabidi nikaombe chakula kwa majirani.
Tutaenda kuomba kwa majirani kaka, tumsubiri mama aje. Jali kaka.
Kila kitu ukitaka kufanikiwa lazima ukianzie mahali. Unaelewa? Nilikwambia kuhusu hii project yangu. Ule mradi ndio huu. Nilichimba mtaro, nikamaliza, nikawa sina pesa. Lakini kwa sababu ukianza hatua huwa next inakuja mbele. Hii foundation nilijenga karibu miezi 6 najenga foundation. Nijenge mahali kidogo niache, jenge mahali kidogo niache, lakini kwa sababu kila ukipiga hatua unasonga mbele, ndio maana jengo limefika mahali hapa. Unaona brother, mdogo wangu, unaona? Na tuko pamoja kweli mdogo wangu, ama naongea peke yangu?
Eh, nakusikiza.
Mimi nakwambia mambo muhimu yangu, uyasikize. Ukitaka kufanikiwa, ufanisi hauji ghafla. Hebu njoo nikutembeze ndani uone vile nilivyofanya. Njoo nikutembeze ndani uone. Tembea ndugu yangu, mimi nakuonyesha kitu muhimu hapa eh? Kama hayakuingii kwa akili uniambie. Ni jambo baya hili la kufanya. Ingie ndani nikuonyeshe.
Sasa wewe ulikuwa unataka kunionyesha jengo huu ushauona sana, ningeenda kwa nini?
Nikuonyeshe vile nilivyoseti huu mjengo, uangalie hata plani yake.
Mimi nimekuona utanionyesha mambo ya maana umeleta huko. Sasa
Yaani hili si jambo la maana ndugu yangu,
mjengo. Sawa, wewe si umeamua wewe
mdogo wangu, hili si jambo la maana.
wewe endelea bana vile unavyo.
Sasa la
Sasa mimi nikaanza kwa mahali sijui piga mawe sijui ni wewe.
Kuna shortcut za kufuata bana. Mimi nilikuwa nataka kukuambia mambo ya maana, sio unionyesha haya. Sasa wewe fikiria jengo lako utamaliza muda gani sasa?
Salala la la.
Utamaliza muda gani? Kama toka sasa toka anze kuja sijui miezi 6, sijui msingi, sijui mwaka.
Ah, dogo zetu siku hizi hawana subra kabisa.
Umefika hapa. Ukienda ukimaliza wewe mwenyewe sasa hivi hata utakufa wacha hii nyumba alafu
Roma, hata Roma yenyewe haikujengwa kwa siku moja ndugu yangu.
Sasa letea mambo ya Roma bro, wewe Roma yenyewe ijua wewe jamani. Sasa mimi naona umeniletea mambo ya maana hapa, unajua mara mjengo, mara miezi 6, mara mwaka. Unataja mambo ya Roma, Roma ni wazungu wako huko. Wewe mwenyewe ni mambo ya Bible, wewe unaanza.
Yaani umeanza kunikejeli. Wewe mdogo wangu vipi bana?
Ah.
Yaani mimi nakuonyesha mambo ya maana hapa na wewe unaanza kejeli zako. Wewe unafikiri mimi kama ningekuwa na akili kama yako ningekuwa nimefika pale nilipo? Mbona vijana wa siku hizi nyinyi mna yaani hamna subra.
Sasa ndo maana unajua
Wewe unafikiri jambo lolote ambalo ukilifanya lifanikiwe huwa halifanywi kwa siku moja?
Unajua huwezi kuwa na akili kama yangu. Unajua uko na akili yako na mimi na yangu.
Sasa wewe akili yako ambayo uko nayo imekusaidia na nini sasa?
Check, wewe fuata na hizo stori zako za Bible. Sijui Roma, sijui sijui Yesu kama atakusaidia nini.
Mimi nataka kukuonyesha mradi hapo.
Hata wewe niache bana nyimbo zangu bana. Niambia mambo ya maana hapa, mambo ya hela ya haraka, fanye mambo, anaambia miezi 6 mwaka utakufa, iache hapo, itabaki gofu hapo, one kama itakuwa namna gani.
Salale.
Ah.
Vijana siku hizi bana, hawa wadogo zetu siku hizi kusikiza wakubwa zao, sijui wanakula nini yani. Mimi namueleza mambo ya maana mdogo wangu ili afuate nyao zangu naye afanikiwe kama vile ninavyoendelea mimi. Yeye hata anapuzia, anaona haya mambo si ya maana. Tuwasaidie vipi hawa wadogo zetu jamani? Salala.
Ah, mama.
Kakangu. Eh. Umeshiba? Ndio.
Mama, shikamoo.
Shikamoo mama.
Shikamoo. Msalimie baba yenu. Shikamoo.
Mama, lakini tuna njaa.
Si jiko liko hapa, mlikuwa hamwezi pika. Hamwezi pika.
Hakuna unga, hakuna mboga, sasa tutakula nini?
Eh. Shika. Haraka, shika viatu uweke, leta huko ndani. Unasikia njaa? Kwani mimi ndo nawapikia.
Maisha gani haya? Nawaza baba angekuwepo, kungetokea kama hili jambo hili. Sasa tutakula nini? Tumekaa siku 2 hatujakula. Mama yaani anafikiria tule nini? Mama hataki kutuelewa kabisa.
Hello, niambie. Poa, uko poa mpenzi? Nilikuwa nakuwaza hapa. Oh, umekuja? Oh, umefika bondeni? Nisubiri hapo hapo, nisubiri hapo kama dakika 2 nitakuwa nimefika. Ah, ni sawa sawa, sasa hivi naja.
Sasa unajua ndugu yangu, lakini sasa unajua shangazi, yaani imekuwaje Vipi tu juzi hapa mtaani na hustle hapa na hapa, tuko sote hapa, lakini umekuja mjini tayari, mazee, maisha yako imebadilika, umekuwa vizuri, unang'ara, umeinua mjengo huu ndani ya wiki moja. Shangaza. Mimi nimejaribu mazee, naona maisha hainiendei kabisa, ng'ang'ana huko, lakini maisha yasongi. Uko na siri gani ambayo umeficha, ambayo mimi mkubwa wako hutaki kuniambia? Eh? Hebu nionyeshe hiyo siri bro. Nahitaji mimi pia kuwa na maisha mazuri kama yako bwana.
Unajua kuna vitu fulani wa havizingatii umri kama kufanikiwa. Ujue kufanikiwa ni jambo dogo sana, na watu wengi labda wanaweza chukulia poa, lakini kufaulu ni jambo ambalo linahitaji subra kiasi. Unajua, unashangaa ni wiki moja tu hivi tayari niko na jumba hili, jumba zuri, kila kitu ndani. Tena mbali na hivyo, kuna gari zuri kabisa nimetumana kutoka nje huko
Eh, yaani mnyama kabisa.
kabisa, ametoka nje huko Japani, na kuna amount kidogo nimemtumia mama atumie, lakini sijui kama amechukulia vipi, kwa sababu mamangu ni kama ameshtuka kiasi.
Sasa bro, mambo ya kusema sijui nimtumia pesa mara sijui akasema kusema nini. Hapo umepeleka mbali. Mimi nikwambia nahitaji usiku. Eh? I need to make my money too, bro. I'm tired of this life. Eh? Wewe nipe hiyo siri. Mambo yako yanahitaji muda. Wewe wiki moja sasa umepata nini? Mbona muda bwana? Eh? Wewe nipe siri, nipe siri mimi. I need to make money. I need money. Unajua money is respect. Mchongo basi bro na.
Okay, that can be possible but lazima uzingatie masharti. Hii ni kazi na iko na masharti yake. Uniona hapa nang'ara, nafanya vitu zangu hivyo, natumia pesa, majumba na hata vyote vyenye labda nitaendeleza baadaye.
Babake,
Niambie mke wangu.
Mimi nilikuwa nataka kutoka.
Toke ndio wapi saizi?
Nafika tu chamani mara moja huko, nimepigiwa simu nikaambiwa ni wapi.
Kwani ratiba zimechange siku hizi?
Hata sijui, lakini nimepigiwa simu nikaambiwa ni wahi. Sasa acha niende nikaone kama kunaendelea nini.
Okay. Sawa. Ila mi pia nitaondoka. So sijajua kama utachukua muda gani kwa nyumba yako.
Sijui, lakini sidhani kama tutakawia sana. Nitawahi kurudi kabla hujaondoka.
Sawa basi. Mi acha nifanye usafi bado. Then nitafika kwa beshte yangu alikuja sasa ameniambia niende. Nitampitia yeye.
Sawa, usijali, nitawahi sasa hivi.
Sawa, acha na mimi niendelee kufanya fanya usafi maana naona kumekuwa msitu kwenye nyumba yangu. Shughuliki kabisa. Ila najua ni hali yenye uko nayo saa hizi.
Sasa kumbe wajua.
Sawa.
Ah, sawa.
Haya basi.
Aya, nawahi sasa hivi.
Sawa. Usiponikuta funguo utapata pale pale.
Haya.
Kabisa inahitaji moyo, inahitaji moyo.
Kwa hiyo ukiona mpaka nimechukua hatua nimekufuata ili niweze yako ni moyo niko nao. Mimi naweza fanya itakuwa ni kazi nyingi. Eh? Ni vile tu mambo ya ingiani, unapata kibarua pale, mara mchongo umeyayuka nini, lakini kama ni kazi kupika tu. Mbona rahisi tu.
Sawa, lakini ujue pia kila kazi haikosi changamoto zake, na kwenye hii kazi ambayo unafanya tuseme uzuri ni mwingi kuliko ubaya wake. So raha ya hii kazi kuna ile tu unaweza
Transferred mbali huko kabisa, nchi za ng'ambo huko, na pia mabaya yake ni kidogo tu, labda uende kinyume na ile mipaka ambayo utakuwa umewekewa ama masharti ambayo utakuwa umewekewa.
Sasa mambo sio baya, sio zuri. Sasa mbona rahisi tu kwa mimi. Hakuna kazi haina changamoto. Kwa sababu unajua hizo mambo ya ubaya nini hizo mafitina za mafitina, kwa sababu mtu anakuona anachapa kazi tena kama ni mambo ya kusafiri. Mbona niko chonjo, unajua mambo yangu. Unajua mambo yangu hapa hapa. Mwanzo hizo kazi za kutembea, hizo za kwenda huko na huko. Ah, mambo yangu sana. Mimi nakwambia hiyo kazi hadi napiga kazi. Alafu cheki unafanya nini? Lazima nionyeshe kwamba mimi ni mtu wako. Wala lakini usiniletee story. Mimi nataka uniunganishe hata kama ni sahihi sahihi, tukachape hiyo kazi bwana. Mwanaume ni jasho.
Sawa.
Ushacheki.
Sawa. Lakini utaweza masharti?
Masharti gani? Kwani lazima kazi inakuwa na masharti? Mbona mimi niko sawa?
Sawa. Sasa mimi nitakuunganisha na mwenye aliniunganisha kwenye hiyo kampuni, na chenye kitaendelea labda nitakujulisha before hii wiki iishe. So cha kuzingatia, itabidi ubaki hapa nyumbani siku tatu mbili hivi ama wiki ikibidi, ili tuone kama yule kiongozi atatujibu vipi. Na nikwambie kitu labda kaka, cha muhimu ni ningeomba usirudi kijijini kama ungependa kufanikiwa.
Nimekumisi sana bibi. Uko salama lakini?
Niko poa.
Mwanangu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Tafadhali, sitaki masiara na mtoto.
Sawa.
Umtunze vizuri.
Ana neno.
Una hakika? Mnamtunza vizuri mtoto wangu?
Ah, namtunza. Wewe simtunze.
Eh? Mimi sitaki mchezo, sitaki masiara na mtoto. Tafadhali.
Kuhusu hilo.
Nataka unitunzie mwanangu. Sawa bibi? Niambie lakini.
Poa.
Kuna shida yoyote pengine?
Pale kwenye ninaishi pale.
Pana nini baby?
Ile maisha ni magumu. Kula kwenyewe shida.
Nilikwambia. Eh? Nilikwambia achana naye. Mumeo hana kitu. Eh? Ananitesea mwanangu bure. Nilikwambia achana naye ni uje kwangu mimi nikulee. Na wewe nao unang'ang'ania yeye. Hana kitu gani yule mpaka unamng'ang'ania?
Sasa mimi niachane na yeye vipi? Na unajua yeye ni mume wangu wa ndoa.
Ndio wewe unaniuzi. Sasa ni mume wako, mbona mimi ndo ni mwenye mimba? Eh? Mume ni yule anayetunga mimba. Yeye anaweza kutunga mimba, ana uwezo wewe?
Tosha basi, usifikie huko. Hata kama mimba si yake, lakini hajui. Alafu isitoshe mume wangu ananipenda na mimi nampenda pia.
Sasa ungekuwa unampenda mumeo ungemsaliti?
Ah, ni vile tu ilitokea, lakini
Kumsaliti kiasi cha yani kiwango cha kubeba mimba ya mtu mwingine.
Ni sawa, lakini hajui.
Wewe unanipenda mimi, wewe humpendi. Hebu sema vizuri baby, si ndio? Si unanipenda mimi? Kama ungekuwa unampenda ungebeba mimba mtu mwingine.
Nakupenda, lakini mume wangu nampenda.
Ah, wewe unanipenda mimi, ndagaja.
Alafu mtoto alikuwa wale wanataka pilau.
Eh, nini? Ah, pilau. Mtoto aliye tumboni hula pilau.
Si nikikula mimi na yeye
Baby, wewe unataka kula wewe, wewe zigua. Ah, hakuna shida.
Nikikula mimi.
Hapo hakuna shida. Kama anataka pilau, ukila wewe ala yeye, si ndio? Ah, basi hakuna shida. Hebu niambie, pilau peke yake, hakuna kitu kingine?
Alafu na juice.
Ah.
Sasa mimi sina hela mimi mwenyewe, niarishwa mitupu kule, nini brother man kule ananizingua kila wakati, ananionyesha ananipata miaka miezi.
Sasa
Mimi nataka kupiga hela.
Sasa
Kule nikifika mtaani watu wananisaluti.
Sasa cha msingi zaidi,
Anchelewesha wewe.
Cha msingi zaidi itabidi uwe na uhusiano wa karibu zaidi na wazazi wako, na pia tusiweke mbali, tusiweke mbali, na zaidi tuzingatie masharti ambayo tutaelekezwa na mkubwa wetu.
Hiyo kawaida, Mimi na masharti ya mkubwa, masharti si ya kazi.
Masharti ya kazi, masharti ya kazi.
Fresh, mimi mbona niko tayari hata kama leo unaambia sijui mambo ya wiki, mimi naona kama unanipotezea muda. Wewe wiki uko hivi, mimi unaambia sijui mambo ya wiki, nikae hapa sijui siku 3 sijui nini.
Pigie simu mdosi wako sahihi, umwambie kuna mgomeni anataka kuingia kwenye hiyo kampuni mara moja, mimi nianze kazi fresh, haina noma. Kama wiki au wiki siku 3 na mimi pata mhela yangu, maisha inakuwa fresh.
Kaka, ujue kila kitu kinahitaji subira mwanzo, na subira ndio huvuta heri, lakini kwa sababu wewe umenielezea, tutaongea na kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Sawa, haina noma basi. Basi hivi basi. Fanyaje lakini acha nipumzike, lakini basi una
Wewe nenda ujipumzishe, sababu umesafiri kutoka mbali. Unajua kijijini mpaka hapa ni masafa marefu sana.
alafu basi unarusha kitu kwa simu angalau nipate credit bwana, eh.
Au usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, wewe umefika hapa,
Baadaye baadaye nataka kupumzika, mimi natoka kwa mitaani, basi nilikuwa nimekupa.
usiwe na wasiwasi kabisa, usiwe na wasiwasi.
Bana, najua wewe ndio baba lao siku hizi.
Hapo umefika kakangu, umefika.
Bwana, wewe fanya mpango bwana. Wewe fanya mpango bwana. Mimi napenda kwa kutumika mwenzangu bwana. Mambo kwa sasa nianze tena kuomba sijui ni pesa kwa sijui nini. Acha kuchelewesha.
Wewe usiwe na wasiwasi, wewe usiwe na wasiwasi, kila kitu itakuwa sawa kwa wakati wake. Sawa, karibu. Wah, huyu kaka angejua. Yaani hata ananikoroga kabisa. Angejua nyuma pazia masharti magumu yenye tumewekewa, lakini sawa.
Shilingi ngapi zote hizi?
Kama 1500.
Itatosha 1500? Mbona kipesa kidogo hivi? Zitatosha kumtunzia mwanangu?
Basi ongeza, mimi nimeongea zile nataka kwenda kununua hivyo vitu.
Eh? Sasa fanya hivi, nisikize nikwambie. Simu yako uko nayo hapa?
Eh.
Hebu ngoja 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 niangalie nitumie kitu kidogo hapa. Angalia simu yako baby. Mimi nakupenda. Achana na yule bana.
Wow,
Mimi ndo mwenyewe.
5,000.
Eh, tena hiyo ni kidogo tu. Eh?
Umewezaje lakini?
Mambo madogo hayo baby. Hiyo ni matumizi madogo madogo tu ili mwanangu asiteseke. Nasikia? Nitunzie mwanangu na ukimaliza pesa niambie, usisite kunipigia simu.
Hata sijui nikushukuru vipi yani.
Usijali baby, mambo madogo kwangu haya.
Asante.
Usijali. Muhimu unitunzie mwanangu.
Nakupenda. Nakupenda baby. Basi acha niwahi huko usije tukashtukiziwa.
Nakupenda pia. Nakupenda sana. Ni sawa, hakuna shida.
Sawa? Sawa, acha niwahi mara moja.
Tunzie mwanangu.
Sawa, nakupenda.
Sawa, nakupenda sana. Sawa. Eh.
Shikamoo.
Marahaba, tuendelee.
Sasa nilikuwa naomba nisaidie na chakula.
Kwani mamako hajakuletea chakula?
Alitoka jana kaja leo akiwa amelewa, nikamwambia chakula. Kagombana naye, akawa anakalewa chakula.
Pole sana mjukuu wangu, ngoja niingie ndani nikaangalie chakula nipata kuletea. Sawa?